Uchi. Sasa utu wako mlokole uwe wa aibu namna hii, japo ana plani zaidi ya hiyo, lakini yeye maana pale anakuwa kwenye vita ya kupambana na yule anataka kutoa pepo, hasa inapokuwa ni mwanaume anamtoa pepo mwanamke. Kwa hiyo pia anakuwa na target, anapomfunua mwanamke nguo, lengo lake ni kutamanisha ili utoke kwenye ibada ya kiroho uje kwenye mambo ya kimwili, basi ushindwe kutoa, maana utakuwa basi umekosa ujasiri kama utawezwa na hiyo mitego. Bwana siwe Bwana kuwa yeye yuko kwenye vitani. Kwa sisi tunaojua kutoa pepo, tunaozoea kutoa pepo, tunajuaga kama hii tekniki yake ya kwamba ndio anakutamanisha hivi, yaani urudi katika hali ya mwili akushinde kwamba sasa utaitoaje wakati wewe mwenyewe umetamani hapo. Na Biblia inasema ukimwangalia mwanamke wa kutamani umezidi naye. Sasa wewe unaona wewe ni mzinzi tu, kwa utaitoaje hapo? Ndio anakuwa kwenye sarakasi hizo. Sasa wengi wanafikiri basi wanaume ndio hawanaka pepo, wanawake ndio wana pepo sana. Inakuwa maana mara nyingi wanaume ndio wanakemea pepo kwa wanawake, lakini teolojia inashauri kwamba ni vizuri wanawake kwa wanawake watoane pepo, maana ule mtego mwanamke hauhusu. Huwezi mwanamke ukamwakia tamaa mwanamke mwenzio, huo mtego hauhusu. Kwenye teolojia inashauri kwamba kama inawezekana, ikiwa wanawake wanawake watoane pepo, wanaume kwa wanaume watoane pepo, tayari unakuwa umepona ule mtego, lakini bado upo ule mtego wa nini? Wa udhalishaji. Mtu umekuja umependeza, mara bado unaanza kubugia mavumbi chini, na wewe ni mlokole. Hayo mambo yanahusu wapagani, ndio tuwahudumie namna hiyo, wanaokuja kuomba msaada wa maombi na changanya na vile ambavyo sisi wahubiri tunasikia raha pepo anapolipuka, maana ndio inaonyesha kama vile una upako, ili watu wajue kama na wewe una upako. Sasa changanya hivyo na ujinga tulionao, basi ndio pepo wanafurahi kutimiza lengo lao la udhalilishaji, wanatimiza lengo lao la udhalilishaji kwa sababu na sisi tunapenda. Kwa nini naongea hivi? Maana sio lazima pepo akutoke, sio lazima uondoke chini, sio lazima. Nikimgomea na kutoka na bila kutoka chini, nikigundua hapa pana pepo anataka kurusha chini, nikimgomea kwamba sitaka aende chini ili utoke, anatoka. Maana yeye ndio wa kupanga. Lakini pale ninapotamani watu wajue kama mimi na upako, nafurahia kudondoka chini huyu mtu, basi atadondoka. Lakini wakati huo pepo ametimiza hatima yake, haja yake ya kuaibisha. Sasa ungejua haki zako kwamba wewe ni mheshimiwa, wewe ni mfalme, hautakiwi kuishi maisha ya aibu. Hiyo aibu ya mara moja ingetosha hiyo tu, isijirudia tena siku nyingine kugaragara pepo chini. Kwa nini najirudia? Kwa sababu hujui kwamba hustahili kutiwa aibu. Sasa kwa sababu hujui kwamba hustahili kutiwa aibu, unaishi tu maisha ya ovyo ovyo, maisha tu ya ovyo ovyo. Sasa pepo anapata mlango, pepo anapata mlango kwa